Good evening, everyone. It's so good to be here today.
Inapendeza, ninafurahi kuwa hapa tena siku ya leo.
God bless you.
Mungu awabariki.
You may be seated.
Mnaweza kuketi.
I'm reading this evening from Philippians chapter 4.
Tusome katika kitabu cha Wafilipi 4.
Philippians was written by Paul the Apostle to the Philippians, obviously.
Kitabu cha Wafilipi kiliandikwa na Mtume Paulo kwa Wafilipi.
It's the 11th book of the New Testament.
Ni kitabu cha 11 cha Agano Mpya,
And he wrote this letter to the church he had established in Philippi.
na aliandikia kanisa lililokuwa katika Wafilipi.
And it was penned while Paul was in prison,
Na ni wakati ule Paulo alikuwa katika gereza.
probably in Rome or Ephesus around 62 BC.
Ilikuwa wakati wa mwaka huu ambao wameutaja.
Philippians chapter 4, verse 11.
Wafilipi 4 mstari wa 11.
Not that I speak in respect of want,
Sio vile ninanena katika hali ya kupenda,
for I have learned in whatsoever state I am therewith to be content.
kwa maana nimejifunza katika hali yoyote mimi huwa nimeridhika.
I know both how to be abased and I know how to abound.
Nimeelewa kuwa nazo na kutokuwa nazo.
Everywhere and in all things I am instructed both to be full and to be hungry,
Na katika yote ninatoa agizo kwamba katika utele na katika ukosefu,
both to abound and to suffer need.
na bali katika hayo msiwe na hali ya kutaka.
I can do all things through Christ which strengtheneth me.
Ninaweza kutenda mambo yote kupitia Kristo anitiaye nguvu.
Now we think of this scripture only in positive terms.
Hili andiko huwa tunalitazama wakati tunatazama mambo yanayopendeza.
Only in terms of, yes, I can accomplish something.
Huwa tunalitumia tu wakati tunasema kwamba ni kweli ninaweza kufanya jambo fulani.
We think of it in terms of positive actions,
Huwa tunaliwaza wakati tuna matarajio ambayo ni ya kufanikisha,
positive achievements.
ama wakati tunatamani ama tunatarajia kukumbatia mambo makubwa.
And verse 13 might be your favorite verse in the Bible.
Lakini mstari wa 13 sio mstari ambao ni wa kupendeza kila mtu.
But I want you to notice Paul is not only saying this statement about good things, he's saying it about difficult things.
Paulo tu aongei kuhusu mambo yaliyo mema, bali anaongea juu ya mambo pia yasiyopendeza.
I'm preaching tonight about knowing how to be content.
Ninanena jioni ya leo jinsi ya kuwa mtu wa kutosheleka.
Amen. Content, this word only occurs in this verse, in Philippians 4:11.
Kutosheleka ni neno ambalo linaonekana katika Wafilipi 4 mstari wa 11.
And it means to have positive self-sufficiency.
Inamaanisha kwamba yani kutosheleka katika hali ya utele.
It means to have inward adequacy
Inamaanisha kwamba utosheleke ndani ya roho yako,
that comes through the indwelling power of Christ.
ambayo kutokana na nguvu ambazo Yesu Kristo anapeana.
Let me put it in my American way.
Wacha niliweke katika hali ya Kimarekani.
I've learned how to be okay at all times.
Nimejifundisha kuwa sawa katika mambo yote, nimeliweka katika Kiafrika ama Kenya.
Amen.
Amen.
But Paul said, I know how to be abased.
Na Paulo akasema kwamba amejifunza kutosheleka katika kushushwa.
That means to be made lower.
Yaani inamaanisha kwamba ameshushwa, ako chini kabisa.
It takes strength and maturity to know how to be abased, or to know how to be content when we are made lower.
Inagharimu kuwa mtu ambaye ni mkomavu ili kujifundisha kutosheleka wakati mambo yako chini.
Amen.
Amen.
It's not always easy.
Sio jambo rahisi wapendwa.
It's not always easy to smile while we're being abased, made lower.
Sio rahisi mtu kutabasamu wakati umeshushwa chini.
Many people have not learned how to feel all right about themselves while they're being lowered.
Watu wengine hawajajifundisha kutosheleka wakati wako chini katika hali.
They've not learned how to feel good about their relationship with the Lord while they're being lowered.
Hawajajifundisha hata kupendezwa na uhusiano wao ama kukumbatia uhusiano wao na Mungu wakati wameshushwa,
Even during the hard times.
hata wakati ulio mgumu.
Many people struggle with this feeling of being all right, everything is okay, even when they're going through hard times.
Yaani hawajajifundisha kusikia mambo iko sawa hata wakati mambo ni mazito.
Now, it doesn't mean we like those times.
Na hiyo sio kumaanisha kwamba ati tunafurahia hayo mambo.
It just learns, we've learned how to be okay during those times.
Ni kwamba lazima tujifunze kuwa wa kutosheleka hata wakati mambo hayaendi sawa katika maisha yetu.
Amen.
Amen.
Paul was saying,
Paulo alikuwa anasema,
I've learned how to go through hard times
Paulo alikuwa anamaanisha kwamba amejifundisha kupitia mambo mazito wakati wowote,
and not question God.
na asiwe na maswali mbele za Mungu.
Many times when people are going through difficult times,
Wakati mwingine watu wakipitia mambo mazito
they say, oh God, why have you left me?
wanauliza, Mungu wangu, kwa nini umeniachilia?
I'm not preaching about you, I'm preaching about your neighbor.
Mimi siongei juu yako, naongea juu ya jirani yako.
Oh God, why don't you love me anymore?
Oh Mungu, kwa nini haunipendi tena?
Why are the heavens brass?
Kwa nini?
Turned into brass.
Amen.
Turned into metal. I can't get my prayer through. Help us, Jesus.
Amen. Siubadilishe hii mabati iwe glass ndio nipate breakthrough.
Amen. Yeah.
Amen.
Uh-huh. But God wants us to learn how to be okay.
Mungu anataka tujifundishe kuwa sawa wote.
God, I might be going through a hard time today,
Inaweza kuwa napitia jambo gumu leo,
but I know you still love me.
lakini najua bado mnanipenda.
I know you're still for me.
Najua bado mnanifuata.
I know you're not against me.
Najua mko kinyume nami.
I know it's going to be all right
Najua itakuwa sawa,
because you're for me, God.
kwa maana mnanifuata
And if God be for me,
na
if God be for me,
kama Mungu ako upande wangu, nani anaweza kuwa kinyume nami?
who can be against me? Hallelujah.
Haleluya.
Paul said he asked the Lord to remove the thorn in the flesh 3 times.
Mungu, Paulo akaomba Mungu aondoe ule mwimba katika maisha yake mara tatu.
And God said, my grace is enough.
Badala ya Mungu kuondoa mwimba, akamwambia neema yangu imekutosha.
How many believe God is enough?
Ni wangapi wanaamini kwamba Mungu atosha?
Amen.
Amen.
We need to ask one another. Come on and turn and help me. If you'll help me preach tonight, I'll do better.
Tafadhali geukia mwenzako.
Yeah, I'll interpret.
Amen.
Hallelujah.
Na unisaidie kumhubiria.
Turn and ask your neighbor,
Uliza jirani yako,
when will Jesus be enough?
ni wakati gani Yesu atakuwa wa kutosha?
Hallelujah.
Amen.
Paul said, God, please remove this thorn from my flesh.
Paulo akalia akasema, tafadhali Mungu, ninakuomba ondoa huu mwiba katika maisha yangu.
Theologians have told us for many years, they've guessed at what Paul's thorn in the flesh was.
Wengi walimuona Paulo lakini hawakuweza kuelewa ni shida gani iliyokuwa katika maisha ya Paulo.
Some said it was an eye disease.
Wengine wakasema kwamba ni shida ya macho,
We don't really know.
hatujui.
But Paul said it was a messenger of Satan to buffet him.
Lakini Paulo anasema kwamba alikuwa ni mtume wa shetani aliyetumwa ili kumuadhibu ama kumfinyilia.
Amen? A messenger of Satan. What I believe it was
Mtume wa shetani. Mimi naamini hivi,
that everywhere Paul went, the devil came and fought him hard.
kila mahali Paulo alienda, yaani kila mahali Paulo alikuwa anaenda alikuwa anapingwa.
I don't believe it was a disease,
Siamini kwamba ulikuwa ni ugonjwa,
because God doesn't give diseases.
kwa maana Mungu hapeani magonjwa. Wow.
If you wanted to teach your child something, would you give it a disease?
Nataka kukuuliza hivi, ukitaka kufundisha mtoto wako jambo, utampea ugonjwa?
Amen? The Bible said, pray that the kingdom come and his will be done in earth as it is in heaven.
Na neno linatuambia kwamba tuombe kwamba ufalme wa Mungu uje kwetu kama ilivyo kule juu mbinguni.
There's no disease in heaven.
Huko juu mbinguni hakuna magonjwa, hakuna ufukara kule mbinguni,
There's no poverty in heaven. There's no suffering in heaven.
hakuna mateso mbinguni.
God doesn't come to give us those things.
Mungu haji kutupea yale mambo.
He comes to help us through those things.
Anakuja, Mungu hutusaidia kushinda yale mambo.
Amen.
Haleluya.
God said, my grace is sufficient.
Paulo akasema, Mungu akasema kwamba neema yangu imekutosha.
Paul said in verse 9,
Paulo akasema katika mstari wa 9,
therefore will I rather glory in my infirmities, that the power of Christ may rest upon me.
Amen. Paulo akasema kwamba nitafurahia katika unyonge wangu, ndio utukufu wa Mungu ukadhihirike kupitia maisha yangu.
What was he saying?
Alikuwa anasema nini?
He was saying, instead of complaining about my problems,
Badala ya kunung'unika katika shida zake,
I'm going to glory in them.
nitaenda kuwa na utukufu juu ya hizo hali.
Paul said, I must be doing enough to make the devil mad.
Na Paulo akasema kwamba ni lazima niwe ninafanya jambo ambalo litamfanya shetani kwenda kichaa.
Some people aren't doing enough to stir up the devil.
Watu wengi hawakasirishi shetani.
Amen? Everywhere Paul went, he either had riot or revival.
Amen.
Everywhere Paul went, he either had revival or a mob.
Amen. Kila mahali Paulo alikuwa anaenda, alikuwa analete uvuvio.
Paul said, I'm willing to go through these things
Paulo akasema niko tayari kupitia mambo haya.
that the power of Christ may rest on me.
Wacha nguvu za Mungu ziwe juu yangu.
What are you willing to go through so that the power of Christ can rest on you?
Uko tayari kupitia mambo gani ndio nguvu za Mungu zikae juu yako?
Paul said, instead of bragging about my victories,
Paulo akasema badala ya kuringa kwa sababu ya ushindi wangu,
I believe I'll brag about my battles.
nitakuwa ninaringa kwa sababu ya vita zangu.
Amen.
Amen.
Instead of telling how much he had accomplished,
Badala ya kusema yale aliweza kufanya,
he said, let me tell you how much I stirred up the devil over in Ephesus.
wacha niwaambie jinsi ambavyo nimempiga shetani katika kazi.
Some pastors want to brag about nobody has ever said anything bad about them.
Wachungaji wengine na watu wengine wanaringa kwa sababu hakuna mtu amewahi kuongea kinyume na wao.
I tell you, that doesn't
Hawezi kufanya ni kuheshimu wewe.
They've just never stood for anything. Hey! They've never taken a stand on anything.
Ni kumaanisha kwamba wewe haujawahi kujaribu chochote,
They've never fought for anything.
haujawahi pigania chochote.
Because when you come against the devil,
Wakati ukiinukia shetani,
there's going to be a fight.
lazima kutakuwa na vita.
And I'm glad to tell you tonight, greater, greater is He, greater is He that's in us than he that's in the world.
Na niko na fahari kukuambia siku ya mkuu ni yule aliye ndani yetu kuliko yule aliye.
Somebody shout, yes.
Yes. Mkuu ni yule aliye ndani yetu kuliko aliye duniani.
Hallelujah.
Haleluya.
When you're used by God,
Wakati unapotumiwa na Mungu,
things are going to come against you.
lazima mambo yatainuka kinyume na wewe,
But you've got to learn how to be okay with that.
na lazima ujifundishe jinsi ya kuwa umetosheleka.
You know, sometimes people think if you come to America, you don't have any problems.
Hebu sikia hii. Watu wengine wanafikiria ukienda Marekani ni kama umeenda mbinguni, huko hakuna shida.
Oh, Jesus.
Yesu wangu,
We just have different challenges.
hata huko kuna changamoto zake.
Amen. Pastors think, oh, Apostle, you don't have any problems.
Wachungaji wengine wananijia, wananiambia, mtume, wewe hauna shida zozote.
And I want to ask them,
Na mimi utaka kuwauliza,
how many problems do you have in your church?
na mimi napenda tu kuwauliza, wewe una shida ngapi katika kanisa lako?
I have churches in 6 nations.
Mimi niko na makanisa katika mataifa 6.
I think I have a few more problems.
Mimi nafikiria niko na shida nyingi zaidi kukuliko wewe.
But whatever is going on,
Lakini chochote unachopitia,
no matter what the problem might be,
haijalishi ni shida gani, hali gani unapitia,
no matter what the challenge is,
haijalishi ni changamoto ya aina gani,
I've learned to be okay with it. What do you mean, Apostle?
nimejifundisha kuwa sawa.
What do you mean?
Unamaanisha nini?
What I'm telling you is,
Kile ninachokuambia ni hiki:
I'm not going to let the devil steal my peace.
sitakubali shetani akaibe furaha yangu.
Amen. You see, we have to learn to be content.
Amen.
We have to learn to be content.
Inafaa tujifundishe kutosheleka.
Remember the definition?
Unakumbuka lile ambalo
It means we are adequate in Christ.
yani inamaanisha kwamba sisi tumetosheleka ama tumeridhika ndani ya Kristo.
Somebody might say,
Mtu anaweza sema,
when my problems are over, I'll be okay.
wakati shida zangu zitaisha nitakuwa sawa.
When my problems are over, I'll have peace.
Wakati shida zangu zitaisha nitakuwa na amani.
I want to tell you, I'm okay right now.
Nataka kukuambia mimi niko sawa sasa, na wewe uko sawa sasa.
We're okay right now. Right in the midst of our battle.
Hata katikati ya vita tuko na amani.
We've got peace right now. And the devil tries to steal my peace.
Anasema hata kujaribu
I said, no, I believe I'll keep my peace.
ninasema hapana, mimi nitahifadhi amani yangu.
I might be going through hard times, but it's all right anyhow.
Naweza kuwa napitia hali ngumu,
Woo!
lakini ni sawa.
I said it's all right anyhow.
Sema ni sawa tu.
Yeah, woo.
Hey,
Now listen, let me tell you something.
wewe sikiza,
I came over here to teach you.
nilikuja hapa kukufunza.
It's your fault you're pulling the preacher out of me.
Wewe ndiye unasababisha kile nachokuambia kitoke.
I'm going to teach in the morning.
Amen.
I'm going to teach in the morning. Tell them, I'm going to teach in the morning.
Nitafunza asubuhi.
Notice what Paul said.
Angalia vile Paulo anasema,
He said, I know how.
najua,
And everybody say, I know how.
najua,
Yeah. Paul said, I know how to abound.
najua jinsi ya kukaa.
That means to be full to overflowing.
Yaani hiyo inamaanisha kwamba unajua jinsi ya kukaa umefurika.
Yeah. Some people say, well, I'd like to try that.
Watu wengine wanasema ningependa kujaribu hilo.
Uh-huh. Paul said, I know how to be full to overflowing.
Yaani Paulo anasema mimi najua jinsi ya kukaa nikiwa nimefurika, nimefurika.
But do you understand that failure isn't what destroys some people?
Lakini wewe unaelewa?
Failure is not what destroys some people.
Unajua kwamba kushindwa sio ndio hasa inafanya watu wengi yani kuharibu. Yaani shida sio inaharibu watu wengi.
Success destroys some people.
Hey, sikia hii, ati kwamba shida sio inayoharibu watu wengi, bali kufanikiwa kuna haribu watu wengi zaidi.
Is it true? It's the truth. They don't know how to handle success.
Huo ni ukweli. Watu wengi hawajui kukumbatia kufanikiwa.
When they're at the top of their game,
Wakati uko pale juu,
something happens to them.
jambo huwa linawatendekea.
They get full of pride.
Wengine wanajawa na kiburi,
They lose their way.
wengine wanapotea njia
And it destroys them.
na inawaharibu.
But Paul said, I've established churches all over Asia Minor.
Lakini Paulo akasema, nimepanda makanisa katika Asia Minor
He said, I refuse to let that lift me up.
na nimekataa hilo jambo liinue moyo wangu.
I'm still going to walk in humility.
Na itanibidi niendelee kutembea katika unyenyekevu.
I've wrote most of the New Testament, Paul could say.
Nimeandika mabarua nyingi za Agano Mpya, Paulo akasema,
But I'm not going to let that destroy me.
lakini sitakupatia hayo yaweze kunifanya kuwa na kiburi,
Because I have learned how to be full.
kwa maana nimejifunza jinsi ya kuwa nimetosheleka
I've learned how to handle success.
na ninajua jinsi ya kukumbatia kufanikiwa.
You see, some people go to church
Unajua watu wengine wanaenda kanisani
as long as they're struggling. As long as they're...
wakati wako na shida ndio utawaona ndio wanaongoza kuingia kanisani.
But the minute they get that good job,
Lakini wakati wanapata kazi njema,
or when God helps them start that business, or when God helps them start that business,
wakati Mungu amewasaidia kuanza biashara zao,
all of a sudden they don't have time for God.
wakati wanabadilika na tena hawana wakati wala muda kwa ajili ya Mungu.
Amen? It's like one man, his pastor prayed for him that he was a good tither. One of those. You've heard of them. And he prayed for him that God would bless him.
Yaani kuna mtu alikuwa anatoa vizuri kanisani na anasema kwamba mchungaji aliniombea,
He said, Pastor, pray for me. He said, pray for me that God will give me a business.
na akasema kwamba mchungaji niombee nipate biashara,
Amen. And he kept tithing.
na akaendelea kutoa fungu lake la kumi vizuri,
And he kept coming to church
na akaendelea kuja kanisani kwa muda,
for a while. And then he didn't.
lakini mara nyingine ukamkosa.
He came less and less.
Akaanza kuruka sande moja, sande mbili, alafu anakuja baada ya mwezi moja.
So the pastor called him in his office.
Siku moja pastor naye akafikiria amuite kwa ofisi yake, akamwambia njoo, kuja.
Kuja. And Kuja, sorry. And he said, why are you not coming to church faithfully anymore?
Na mchungaji akamuuliza kwa upole, kwa nini siku hizi hauji kanisani?
Why don't you tithe faithfully anymore?
Kwa nini haumtolei Mungu vile ulikuwa unamtolea?
He said, Pastor, Mchungaji,
Akasema mchungaji,
well, You know, I'm a businessman now.
Unajua mimi ni mfanyi biashara
And I make so much money,
na nimetengeneza pesa nyingi sana.
I can't afford to give that much.
Unajua siwezi kukubali kuacha ile pesa tu.
And I'm so busy,
Kwa hivyo mimi niko na kazi nyingi.
I don't have time to come to church like I should.
Sina wakati hata wakuja kanisani.
Pastor said, that's no problem.
Mchungaji anasema, hiyo sio shida, nitakuombea.
I'm going to pray for you. And he thought, oh, praise God.
Na yeye anasema haleluya, ninaongezewa baraka ingine na nitaongeza biashara ingine nikiombewa na mchungaji.
I'm about to get another blessing. I'm about to get another business. But the pastor said, I'm going to pray.
Lakini mchungaji akasema,
We're going to fix your problem.
saa hii nataka kushughulikia hiyo shida yako.
I'm going to pray God takes your business away from you.
Nitaomba Mungu achukue aondoe hiyo biashara yako.
He couldn't handle success.
Kwa maana aliona huyu hawezi kumpatia yani kufanikiwa, hali ya kufanikiwa.
I'm preaching about learning to be content.
Ninafundisha jinsi ya kutosheleka.
Paul said, I've learned to overflow.
Paulo akasema nimejifundisha hata kufurika.
He said, I've learned to suffer lack.
Hata nimejifundisha kuwa na hali ya kutokuwa na chochote.
Are we still content when we don't have everything?
Hata tunaweza kuwa wa kutosheleka hata wakati hatuna chochote.
Are we still okay when we don't have what we want?
Je, bado tuko sawa hata wakati hatuna kile ambacho tunahitaji?
Do we still have joy when things aren't going the way we want them to?
Je, tuko na furaha katika maisha yetu wakati mambo hayaendi vile tulitarajia yaende?
Do we lose our peace when it doesn't work out the way we thought it would?
Je, huwa tunapoteza amani wakati mambo hayaendi vile tunavyotarajia yaende?
See, I told you about the great meetings that Paul had.
Na wacha nikwambie, katika mikutano Paulo alikuwa nayo.
I didn't tell you the other side of the story.
Sikukuambia mambo mengine ya hadithi ya Paulo.
Sometimes Paul had to sneak out of the city
Wakati mwingine Paulo ilibidi ajifiche ndiye atoke nje ya mji,
because they were trying to kill him.
kwa maana walikuwa wanajaribu hata kumuua.
Amen? It's the truth. It's the truth.
Amen. Sio ni ukweli?
They put him in prison.
Wakamweka hata gerezani.
You know what Paul said? I mean, he could have said,
Unajua Paulo alisema nini? Paulo angesema,
oh Lord, my ministry's over.
oh Mungu, unajua huduma yangu imeisha,
People don't like me anymore.
watu hawanipendi tena,
They threw me out of the fellowship.
wamenitoa nje ya ushirika,
It's over.
imeisha.
You know what Paul said?
Unajua Paulo alisema nini?
I'm still content.
Bado nimetosheka,
I still got my peace.
bado nina amani.
Whether you believe me or not, whether you believe me or not,
Uniamini usiniamini,
whether you accept my preaching or not,
ukubali mahubiri yangu usikubali, mimi niko vile nilivyo kwa sababu ya neema ya Mungu.
I am what I am by the grace of God. Can you be okay even when things aren't going well?
Wewe unaweza kuwa sawa wakati mambo inaenda sawa.
Can we still be happy even when things aren't going our way?
Bado tunaweza kuwa na furaha wakati mambo hayaendi sawa.
Do we still have our peace?
Bado tuko na amani yetu.
Do we still have our joy?
Je, tuko na furaha yetu?
Paul learned how to be content.
Paulo akajifunza jinsi ya kuwa ametosheleka.
That's why he could say, I can do all things
Ndio maana aliweza kusema, ninaweza kutenda mambo yote
through Christ who strengthens me.
kupitia Kristo anitiaye nguvu.
All things.
All things, mambo yote.
Everybody say all things.
Sema mambo yote.
That means the good things
Inamaanisha mambo mazuri na mambo mabaya,
and the bad things. The happy times and the sad times.
wakati wa furaha na wakati Wa huzuni.
Paul said, I can do all things.
Paulo akasema naweza kutenda mambo yote,
I can make it through all of that.
naweza kupitia hayo yote kwa sababu nimejifunza kuwa mtu wa kutosheleka.
Because I've learned how to be content. Hallelujah. You see, the devil might tell you that God has forsaken you.
Unajua shetani tu anapenda kukuambia kwamba Mungu amekuachilia,
But you got to be content.
lakini wewe jifunze kuwa mtu wa kutosheleka.
You have to know who you are in Christ.
Lazima ujue wewe ni nani ndani ya Kristo.
When the devil tells you you're not going to make it,
Wakati shetani anakuambia hautafaulu,
you got to be ready.
wewe ukae tayari,
And you got to say, no, devil.
umwambie shetani hapana.
Come on, stick your finger up and say, no, devil.
Wewe toa kidole chako ufanye hivi, mwambie hapana shetani.
Amen. I know who I am.
Ninajua mimi ni nani.
I'm the anointed of the Lord.
Mimi ni mpakwa mafuta wa Bwana.
I'm a child of God.
Mimi ni mtoto wa Mungu.
I'm blessed coming in.
Mimi nimebarikiwa kuingia, nimebarikiwa kutoka.
I'm blessed going out. I'm the head and not the tail.
Mimi ni kichwa na sio mkia.
I'm above and not beneath.
Mimi niko juu na siko chini.
Somebody give God praise.
Mtu apigie Yesu makofi.
You see, the good news about the bad times
Unajua habari njema juu ya wakati mbaya
is that it's just for a moment.
ni kwamba mambo mabaya ni ya muda tu.
You know, the Bible is always saying, and it came to pass.
Unajua Biblia huwa inasema hivi, na likawa likaja kutimia, na likaja kutimia.
And it came to pass. I'm going to tell you, your bad times came to pass.
Nataka kukuambia hivi,
They didn't come to stay.
nyakati zako mbaya zilikuja zikapita.
Amen. David said, yea, though I walk through the valley of the shadow of death.
Daudi akasema hata ingawa napitia kwenye bonde la uvuli wa mauti,
Amen. He said, I'm going to walk through that valley.
akasema kwamba nitapenya katika hiyo hali.
He didn't say, I'm going to camp out here.
Hakusema kwamba atakaa hapo,
He didn't say, I'm going to retire here.
hakusema kwamba atakaa pale, no.
No. He said, I'm going through this thing.
Akasema kwamba nitapenya kupitia hii hali.
And that's what we need to tell the devil.
Na hivyo ndivyo tunapasa kumwambia shetani,
You're not keeping me in this valley.
wewe usiniweke katika hii hali.
I might be here for a while,
Mimi ninaweza kuwa hapa tu kwa muda,
but it's just momentary.
lakini ninaenda kupita.
I'm going to the other side
Mimi naenda upande mwingine.
because God has a mountaintop picked out for me.
Amen. Kwa maana Mungu ana mambo makuu kwa ajili yangu.
Come on, give God praise.
Pigia Yesu makofi mazuri. Hallelujah.
Hallelujah. 1 Corinthians 2, verse 4. Oh, sorry, chapter 4. Oh, sorry, 2 Corinthians chapter 4.
Wakorintho wa pili mlango wa 4.
The Bible says, we are troubled on every side.
Biblia inasema sisi husumbuliwa katika kutoka kila upande.
I'm glad he didn't stop there. I'm glad he didn't stop there.
Nashukuru Mungu kwamba hajahachia pale.
He said, we are troubled on every side,
Akasema kwamba tunasumbuliwa kutoka kila upande
yet not distressed.
na bado
Amen? That means we're not worried.
yani ni kumaanisha kwamba hatufadhaiki.
We're troubled on every side.
Sisi tunasumbuliwa kutoka kila upande.
Does it ever feel like the devil's attacking you from every way?
Kuna mtu anasikia ni kama shetani amekuwa akimvamia kutoka kila upande.
Paul said, I'm getting trouble on every side,
Paulo akasema kwamba napata usumbufu kutoka kila upande,
but I'm not stressed out.
lakini mimi sifadhaiki.
Tell your neighbor, I'm not stressed.
Mwambie mimi sifadhaiki.
He said, we are perplexed,
Yaani huwa tunadhoofishwa,
but not in despair.
lakini hatuvunjiki moyo.
It might look confusing,
Ninaweza kuonekana nimechanganyikiwa, lakini hatuachilii.
but we haven't given up hope. Amen. I like this one.
Napenda hili.
We are persecuted,
Sisi tunateswa lakini hatuachwi.
but not forsaken. Oh, how many know the devil wants to tell you God has left you?
Unajua ni wangapi mnajua kwamba shetani anataka tuamini Mungu ametuachilia?
He tells us God doesn't love us anymore.
Anatuambia kwamba Mungu hatupendi tena.
He tells you, oh, God blesses the sister so-and-so.
Anakuambia kwamba Mungu anapenda kubariki dada fulani,
But he doesn't bless you.
lakini hanipendi mimi.
He blesses brother glow in the dark.
Anabariki fulani pale,
Sorry. But he doesn't bless you.
lakini akubariki. Hiyo ni maneno ya shetani.
He's trying to tell you you're forsaken.
Anataka kukuambia kwamba umeachiliwa.
Paul said, I'm persecuted
Paulo akasema kwamba mimi ninateswa kila mahali ninapoenda,
everywhere I go, but I'm never alone.
lakini siko peke yangu.
I'm never alone.
Lakini siko peke yangu.
Woo! It might look like I'm alone.
Inaweza onekana ni kama niko peke yangu,
Sometimes I might have to walk alone,
lakini wakati mwingine ninaonekana kama natembea peke yangu, lakini sijawahi kuwa peke yangu.
but I'm never alone. My friends might forsake me.
Marafiki wanaweza kuniacha,
My family might forsake me.
hata familia inaweza kuniacha,
But I'm still not alone.
lakini nataka ujue siko peke yangu.
Somebody give God praise.
Wote wapatie Bwana sifa.
He said we're cast down but not destroyed.
Akasema kwamba tunarushwa chini lakini hatuvunjwi.
He said sometimes it looks like one of my trips is a failure.
Wakati mwingine anakuambia kwamba hata safari yako inaonekana ni kama ilikuwa ya kushindwa,
But he said that doesn't destroy me.
lakini namwambia shetani, hilo alinivunji mimi.
Do you know why?
Unajua kwa nini?
Because I have learned to be content.
Kwa maana nimejifunza kutosheleka. Amen.
I've learned to keep my joy.
Nimejifunza kuhifadhi furaha yangu.
I've learned to keep my peace.
Nimejifunza kuhifadhi amani yangu.
Verse 16.
Mstari wa 16.
For which cause we faint not. For which cause we faint not.
Yaani katika njia yoyote hatufi moyo.
That means we don't give up.
Yaani hatufi moyo.
The Lord told me one time,
Wakati mmoja Mungu akaniambia,
He said, you're never defeated
wewe haushindwi
unless you give up.
isipokuwa wewe mwenyewe
Unless you give up. You're never defeated unless you give up.
isipokuwa wewe mwenyewe uamue umeshindwa.
So I have decided
Kwa hivyo nimeamua
I'm not giving up.
sitashindwa.
I'm not going to give up on my family.
Sitashindwa kwa jamii yangu,
Come on, our lost family members, I'm not giving up on them.
hata kwa familia ya Mungu sitashindwa.
I'm not giving up on my lost friends.
Hata sitashindwa katika hali ya marafiki zangu.
We're not giving up on that ministry the Lord promised us.
Hatutashindwa katika ile huduma Mungu ametuahidi,
And we're not giving up serving the Lord.
na hatutashindwa hata kumtumikia Mungu,
Because the devil wants us to give up.
kwa maana shetani anataka tushindwe.
He wants us to say, what's the use?
Anataka tuseme
What's the point?
ni maana gani? Kuna maana gani?
I'm just going to stay home from church today.
Kuna maana ya gani kwenda kanisani? Wacha mimi nikae nyumbani. Hivyo ndivyo shetani anataka tuseme.
But you know what?
Lakini unajua
We have refused to give up. We have refused to give up.
tumekataa kushindwa,
And you've got to tell the devil,
na inabidi umwambie shetani,
I refuse to give up.
mimi nimekataa kushindwa.
Amen.
Amen. Nwaigua ũguo?
Yeah.
Hallelujah.
You got to refuse to give up. That means you have to tell the devil, I refuse to give up.
Kataa kushindwa. Lazima umwambie shetani, nimekataa kushindwa.
You know, in America, we have what we call couriers, like a DHL, you know, DHL?
Kule Marekani tuko
Yeah.
anauliza.
Yeah, courier. Yeah.
And they
Kama huku tunajua zile magari upeleka tumizigo ama mabarua, si mnazielewa? Zile hutoa mabarua za watu kutoka mahali kupeleka mahali pengine, vifurushi.
Mm-hmm. Mm-hmm. And they deliver, if we order something on Amazon.com,
Ama ukinunua kitu kama kwa mtandao wa Kilimo,
they will deliver it to our house.
wanakuletea kwa nyumba yako,
And sometimes you have to sign for it.
na kikiletwa kwako wanakuambia weka sahihi kwamba ulipokea.
Did you know the devil is a courier?
Haleluya. Unajua shetani ni kama hao watu hupeleka hizo vibarua,
Now, he doesn't work for DHL.
na yeye hafanyi kazi kwa DHL ama kwa Kilimo,
But it's like that.
lakini ako pale.
The devil comes by our house
Unajua shetani kuja kwa manyumba zetu na amebeba kifurushi ama barua kwako,
and he has a package. It's called Give Up.
na hiyo barua inaitwa Shindwa,
And he says, would you sign for this, sir?
na anasema tafadhali tia sahihi ati umepokea hii barua ya kushindwa.
I stick my finger in his face
Naweka kidole changu kwa jicho lake
and I say, no, devil,
nakwambia wewe shetani, hapana,
that's for my neighbor.
hiyo sio yangu, hiyo ni ya jirani yangu. Hata huko kwa jirani haiendi.
No, I don't really say that, but that's for somebody else.
Hiyo ni ya mtu mwingine, sio yangu, sio yangu.
That's not for me. Come on.
Hey,
That's somebody else's package.
hicho kifurushi ni cha mtu mwingine, sio changu.
I refuse to sign for it.
Nakataa kuweka sahihi.
It doesn't belong to me. That's not part of my inheritance.
Amen. Haijalishi,
I didn't order that.
mimi siitaki. Amen.
Hallelujah.
Arudi na hiyo kifurushi. Back to the sender.
Turn and tell your neighbor, don't sign for it.
Mwambie jirani yako usitie sahihi. Mwambie usitie sahihi.
Oh, hallelujah.
Hallelujah.
You have preached me till I'm worn out. I'm almost through.
Amen. Yaani anasema kwamba
Hallelujah.
munatoa kabisa ndani yake, anasikia sasa ako karibu kumaliza.
Verse 17 says,
Mstari wa 17 unasema
for our light affliction, which is but for a moment,
yale mateso madogo ni ya muda tu,
worketh for us a far more exceeding weight, eternal weight of glory.
kwa maana hayo mateso unayoyapitia yatalete utukufu ambao ni wa ajabu katika maisha yako.
Amen.
Amen.
Amen. Hallelujah.
Hallelujah.
The Bible talks about though the outward man perish,
Biblia inasema kwamba ingawa mtu wa nje anaonekana anadhoofika,
yet the inward man is renewed day by day.
lakini yule mtu wa ndani anaendelea kuwa na nguvu siku baada ya siku.
Paul is saying, it might look like I'm being destroyed on the outside.
Paulo anasema ni inaweza onekana ni kama ninadhoofika ama kuharibika katika hali ya nje.
It might look like I've suffered defeat here.
Inaweza onekana ni kama nimeshindwa hapa.
It might look like people rejected me there.
Inaweza onekana ni kama watu walinikataa,
But he said, I've learned not to look on the outside,
lakini nimeamua sitatazama hayo,
because on the inside of me,
kwa sababu ndani yangu
I'm getting renewed every day.
inafanywa upya na upya kila siku.
It might look like I'm getting weaker on the outside,
Ninaweza onekana ni kama nadhoofika nje,
but on the inside, I'm getting stronger.
lakini ndani yangu ninakuwa na nguvu.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Though my outward man perish,
Hata ingawa mtu wa nje anaonekana akidhoofika, mtu wangu wa ndani
my inner man is being renewed every day.
anafanywa upya kila wakati.
Hallelujah.
Haleluya.
But notice he didn't say my inner man, my spirit. He's talking about his spirit man. Amen.
Angalia, Paulo haongei juu ya roho yake.
How many understand we're a three-part being?
Ni wangapi mnaelewa mtu ako na sehemu tatu?
Spirit, soul, and body.
Yaani kuna roho, nafsi na mwili.
Amen. And the inner man, the inner man is that spirit man.
Na yule mtu wa ndani ni ile roho ya ndani.
That's the part of us that wants to follow God.
Hiyo ni ile sehemu yetu upenda kumfuata Mungu.
And he didn't say my inner man gets renewed once every great while.
Naye Paulo anasema kwamba huyo mtu anayependa kumfuata Mungu anatiwa nguvu kila wakati.
He didn't say my inner man gets renewed when I'm in the mood.
Hasemi kwamba yule mtu wake wa ndani hatiwi nguvu wakati yeye ameamua awe na nguvu.
He said my inner man gets renewed every day.
Anasema kwamba mtu wake wa ndani anafanywa upya kila siku.
Paul said my spirit gets renewed every day
Yaani Paulo anasema kwamba mtu wake wa ndani anatiwa nguvu kila wakati, kila siku.
because he learned how to strengthen himself.
Kwa maana yeye alijifundisha jinsi ya kujitia nguvu.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Have you ever noticed? I mean, just think about it. He wrote most of the New Testament.
Je, umewahi kuona kwamba Paulo ndiye aliandika barua nyingi za Agano Jipya?
He knew how to renew and strengthen his inner man.
Ni kwa maana Paulo alielewa jinsi ya kujifanya upya na kujitia nguvu katika mawazo yake.
Hallelujah.
Amen.
So we have to renew our inner man every day.
Kwa hivyo inapasa tumtie mtu wa ndani nguvu kila siku.
I'm summarizing what I've preached to you tonight.
Nataka kuweka katika muktasari yale ambayo nimekufundisha siku ya leo.
Renew your inner man every day.
Wewe fanya upya mtu wako wa ndani kila siku.
Know that your problem is temporary.
Ujue kwamba shida zako ni za muda,
And know that God is going to work everything out for your good.
na ujue kwamba Mungu anafanya mambo yote kwa wema kwa ajili yako.
Come on, let's give God praise.
Pigia Bwana makofi.
Hallelujah. Hallelujah. I believe I know how to be content now. I'm glad I came tonight. I know how to be content now.
Nashukuru Mungu, ninafurahi kwamba nilikuja, kwa maana nimejifundisha jinsi ya kuwa mtu wa kutosheleka wakati wote.
Amen. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.